Hi darling, so leo naenda kuonyesha namna ambavyo nimepata huu mwonekano au nimepaka hii makeup ambayo unaiona ndani ya dakika 5 tu na kwa kutumia bidhaa 5 tu za makeup guys. So nimejaribu, ni challenge. Kitu ambacho nimekifanya, nimechukua simu yangu nika set timer kama ambavyo unaona, na hapo nasubiria sasa dakika 5. I just hope hii kitu itafanya kazi. So dakika 5 zetu zishaanza na nishaanza namna hiyo. Kitu cha kwanza naenda kutumia foundation. Unaweza kuona hapo dakika zinaenda kwenye hiyo screen. Kwenye screen kuna dakika ambazo zinaenda, kwa hiyo zinahesabu sasa hizi na dakika 4. So na blend foundation yangu kama ambavyo hivyo unaona, nimetumia foundation ya Maybelline Fit Me, sijapaka hata concealer, sijapaka concealer, sijaanza na chochote. Nime prep tu uso wangu kama ninavyopaka tu mafuta ya kupaka kawaida, yani kabla ya kuanza kupaka makeup, lakini sijapaka primer. Nimeanza direct kwenye kupaka foundation. Yeah, so kwa sababu pia foundation yangu ni nyepesi sana, wala sio nzito wala haiko sticky. So yeah, na blend foundation yangu kama hivyo. Unaweza kuona foundation tu kublend kama kublend imenichukua kama dakika moja nzima. Kama dakika moja nzima, na dakika moja yangu hiyo inaishia, naingia kwenye dakika ya pili sasa, bado na blend foundation. Hapa kiroho kinanidunda. Kiroho kinanidunda kwa sababu ndani ya dakika 5, yani nimejiwekea kwamba hii challenge lazima niiweze, lazima niangalie. So kitu kinachofuata, natumia hiyo palette yangu ya contour kit. Nimetumia poda ya mtu mweupe, poda ambayo imenizidi weupe ya kuhighlight au setting powder kwa jina lingine. So na set kwenye macho, chini ya macho mpaka humu kwenye macho, chini ya nyusi zangu, kwenye komwe langu, I mean hapo kwenye komwe kama ambavyo unaona. Naenda haraka haraka, sijui kama hata naweza kuiblend vizuri guys, but since ni challenge, so nami naifanya hii challenge. Naifanya hii challenge guys, na haraka kuliko upesi. Na haraka kuliko upesi. Yeah, so yani lengo ni kutaka kujua tu kama ndani ya dakika 5 mtu unaweza kupata makeup ambayo iko full na ikawezekana guys. So hapo mimi nilikuwa na speed kama, yani speed ambayo yani hata sielewi hata kama vitu na blend vizuri au vipi. Then kwenye ile ile palette yangu ya contour kit ya poda, nimetumia poda ya mtu mweusi ambayo imenizidi weusi, ambayo iko 2 shades darker kuliko ngozi yangu. Kwa hiyo ni bidhaa ya pili ambayo naitumia. Kwa hiyo nimeanza na foundation, nimekuja kwenye hiyo contour kit ya poda, ambapo kwenye contour kit ya poda nimetumia ile poda ya kuhighlight na poda ya kucontour ambayo hiyo natumia. Kwa hiyo nimetumia bidhaa mbili tu za makeup kama ambavyo unaona. Kwa hiyo kwenye hii challenge naenda kutumia bidhaa mbili, I mean bidhaa 5 tu za makeup, na naenda kufanya hii makeup ndani ya dakika 5 tu. So pia kwenye ile ile palette yangu ya contour kit ya poda nimetumia kama kucontour pua yangu, na mbali na hapo nimetumia pia kufanya transition kwenye jicho langu, kwenye hiyo sehemu ya crease kama ambavyo unaona natumia, ambavyo unaona na blend kama inakuwa kama eyeshadow sasa ya kufanya zile transition. Transition ni mchanganyiko wa rangi za makeup au I mean za eyeshadow. Yeah, so nimetumia tu contour kit ya poda kwenye ile rangi ambayo iko nyeusi kidogo. Then natumia sasa bidhaa ya tatu ya makeup ambayo ni hiyo highlighter palette. Kwa hiyo na highlight zile sehemu ambazo zinatakiwa ku highlight kwenye cheekbone, kwenye mfupa wa shavu, na pia na highlight kwenye mfupa wa nyusi kama ambavyo unaona, yani chini ya nyusi zangu. Hii inasaidia kidogo unapata kamwanga kwenye makeup yako, japo ni makeup ya haraka kuliko maelezo yana kwenye mwili wa pua. Then bidhaa nyingine ambayo naenda kuitumia ni hiyo palette ya hii ni blusher za cream. Kuna blusher za poda na kuna blusher za cream. So hii ni mimi na hii palette ya blusher za cream na ni ya inaitwa Apples. Yeah. So nimetumia rangi nyekundu kwenye hiyo blusher yangu, nimepaka kwenye midomo yangu, na ile rangi ambayo kama iko orange yenyewe kidogo ina ming'aro ng'aro nimeitumia kwa kupaka kwenye eyelid zangu, yani kwenye jicho langu kama eyeshadow. Then nakuja sasa, hiyo ni bidhaa ya au product ya makeup ya nne kama ambavyo unaona. Hiyo ni product ya nne, ni mascara. Na chana kope zangu.
Yeah, hata kama unafanya makeup ya haraka kiasi gani guys, usisahau kuchana kope guys. Then nimechukua tu brush yangu ya poda ambayo haina chochote, yani haina chochote, kuja kusawazisha tu rangi ya nini, rangi ya uso wangu, yani zile poda whatever nimepaka vijichanganye vizuri. Nilisahau kupaka wanja guys, kama umeona hapo nilikuwa nime freak out, yani nime panic. So napaka wanja kwa kutumia palette ile ile ya poda, contour kit ya poda. Nimetumia rangi ambayo iko medium dark. Yes. So huo ndio muonekano wangu, challenge yangu ya dakika 5, makeup ya ndani ya dakika 5 kwa kutumia bidhaa 5 tu za makeup guys, na huo ndio muonekano ambao nimefanikiwa kuupata. Yes, I don't know, comment down below kama nime win au nime fail.